Wasta'maluhu fi ma'siyati Allah wa fima yadhurruhum, wakautumia wakati katika yale ambayo Allah ameyakataza, wakamaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakatumia wakati wao katika kile kinachowadhuru. وهذا الوقت الذي هو رخيص عند كثير من الناس يطول عليهم الوقت يملون ويقولون نريد قتل الوقت. Na huu wakati ambao leo umekuwa rahisi ni duni sana kwa wengi katika watu, wauona ni mrefu kiasi cha kuwa mtu yuwachoka paka yuwasema nataka kuua wakati, kill time, wacha nende nika kill time, wasema hivyo hapa kwetu. Kwa hivyo atakwenda kutafuta nini? Atatafuta kitu cha upuzi ambacho kitamaliza wakati wake, si ati atatafuta kitu cha faida. Yatuna bilmulhiyat au yusafiruna lilkharij liqada'i al'utlati walwaqt, asema waleta vitu vya mchezo upuzi hivi, wengine wachukua karata wakacheza, wengine wachukua keram wakacheza, ili mradi kill time. Na sasa hivi kuna hizi PlayStation sijui nini, atumia ile, maanake ukikaa tu hivi Aisha magharibi ki Aisha, ukikaa asri magharibi shafika, ukikaa dhuhuri asri shafika, wasema wa kill time. Au yuwasafiri aenda mahali kumaliza vacation yake huko, apoteze wakati katika jambo ambalo halina faida. Au yadhhakuna wa yamzahuna liqat'i alwaqt, au wacheka na kufanya mzaha katika kukata wakati na kuumaliza wakati. Sio kuwa ajipumzisha kwa ajili ya kufanya ibada, hata ndio kawaida yake yeye yamaliza wakati wake namna hiyo. Kwa mfano nitawapa, kuna baadhi ya watu wazima kila siku akishaswali asri enda kwenye kikao cha dhumna, acheza dhumna we mpaka magharibi, na yeye mwenyewe ana miaka 80 ama 70 ama 60, amefika hali ambayo ana uhakika kuwa yuwaondoka hapa duniani, lakini aendelea katika hali kama hii kila siku, si siku moja, kila siku katika nidhamu ya siku yake ana muda wa kupoteza kama wa masaa matatu manne. Na kuna wengine ni wabaya zaidi, wale kuanzia asri mpaka isha, mpaka king'ora cha kafyu kipite. Jamani, haya ingieni nyumbani saa 3 hiyo. Jamaa hao ndio watoka waenda zao, mpaka wakumbushwe, watu wazima, sizungumzii vijana. Fahaulai alladhina qata'uhu wadayauhu sayakunu khasaratan wa nadamatan alayhim yawm alqiyama. Hao wanaosema wakata wakati na kupoteza wakati itakuwa ni hasara kwao wao siku ya kiyama. Wa huwa masdaru saadatihim law hafidhu alaiha, na wakati ndiyo masdari ya kufaulu kwao lau kama wangechunga watu wakati. Wakati watu wapoteza. Sasa ikiwa kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu watu wa motoni, wataambiwa qala kam labithtum fil ardi adada sinin, muona mmeketi katika hii ardhi miaka mingapi hivi? Qalu labithna yawman au ba'dha yawmin, watasema tumekaa siku moja au sehemu katika siku. Sehemu katika siku. Sasa ikiwa hizi siku tunazoishi sisi tutakuja kuziona kuwa ni sehemu katika siku, kweli kuna muda wa kupoteza? Kuna muda mtu anao yani wa kufanya mambo ya kipuzi? Hakuna muda wa jambo kama hilo. Na ndio ukaona lau kama watasoma tarehe ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, kutoka kwenye jambo moja yuko katika lingine ashaunganisha, akitoka moja aunganisha lingine, akitoka lingine aunganisha lingine. Leo kama mmoja wetu utamwambia nataka kukuona wakati fulani, wewe utaja wakati wote yuko tu yeye, niko free bwana, sina kazi ya kufanya, time yoyote utakayo utampata, yuko free. Hawezi siku moja kwambia la, angalia wakati huu mimi nina jambo fulani na wakati huu na jambo fulani. Uona wakati huu Kidogo na afadhali wa labda nafanya shughuli ndogo ndogo, naweza kuacha kwa ajili ya shughuli muhimu zaidi, sababu wakati wake ameupanga. Lakini wengi katika watu leo wakati wao wapotea bure. Sasa huyu ni yule ambaye kidogo ana akili. Je, walaji marungi kwa mfano, mshaona walaji marungi wanaopoteza umri? Kila siku ana masaa si chini ya 3, 4, 5 mpaka masaa 6 amekaa atafuna tu marungi kama mbuzi, amekaa atafuna tu, atafuna kila siku. Wengine kila Jumamosi, wengine kila Jumapili, wamekaa tu wapoteza umri wao. Hakuna faida yoyote anayopata, hakuna faida. Hata ukisema sisi wenyewe ndio tunajua faida yake, muongo. Hakuna faida isipokuwa kupoteza umri wako ambao utaulizwa siku ya Kiyama.